Harakati za Bongo.
Jingine kubwa kabisa ni kwamba mchezaji Obrey Chirwa baada ya kukamilika kwa taratibu zake za ITC kutoka Misri kwenye klabu yake alikuwa anachezea hapo zamani, na shirikisho la mpira wa Misri wameweza kutumia ITC yake kwa maana ya kumruhusu kuja kucheza soka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kwamba Chirwa alikuwa tunahangaika na swala lake la vibali vya hapa nchini, kwa maana ya uwezo kufanya kazi katika nchi ambayo wewe si raia bila kuwa na vibali vya serikali. Kwa hiyo afisa wetu anaishughulikia masuala mazima ya vibali vya wachezaji wa kimataifa Twaribu Suleiman Chuma, yeye tayari ameshashughulikia swala lake na jana amenionyesha rasmi vibali vya serikali ambavyo vinampa ruhusa mchezaji Obrey Chirwa kucheza soka hapa nchini Tanzania, na hivyo ndio vibali vya kazi ambavyo vinamruhusu mchezaji kucheza. Bila vibali hivyo ni kwamba utakuwa kinyume na taratibu za kiserikali na serikali lazima ikushughulikie. Kwa hiyo Chirwa vibali vyake vimekamilika tangu majuzi, na sasa Chirwa anachosubiri ni kuchezea Azam Football Club katika michuano ya ndani ambayo tunashiriki ligi kuu, lakini Chirwa ataanza kucheza rasmi katika ligi kuu katika raundi ya pili, mbali ya kuwa vibali vyake vimekamilika, lakini raundi ya pili ndio atacheza. Lakini vile vile mtamuona kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar, na nichukue fursa hii kuambia mashabiki wa soka kwamba Azam Football Club baada ya kupokea barua kutoka kamati ya mashindano ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar, ni kwamba tumeconfirm rasmi kwamba Azam itashiriki mashindano ya Mapinduzi Cup kama ilivyokuwa ada ambako tutashiriki huko nyuma. Lakini kumbuka tu Tanzania kwamba Azam ndiyo bingwa mtetezi kwa mara mbili mfululizo mashindano haya, na msimu huu tukijaliwa kuchukua tena kombe la Mapinduzi, maana yake itakuwa letu rasmi, tutalichukua moja kwa moja na hatutarudisha tena Zanzibar. Kwa hiyo kama Azam tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mashindano haya tunatilia uzito na ni sehemu yetu vile vile ya maandalizi kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unafahamu kwamba tukienda Zanzibar tunakuwa hatuchezi ligi, kwa hiyo inakuwa ni sehemu yetu ya kuweza kuhakikisha kwamba timu tunaiandaa vizuri, nafanya mazoezi ya kutosha na tunakuwa na wachezaji wetu wote kwa maana ya maandalizi. Baada hapo tunarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Azam tutakuja Zanzibar huko, tunawaambia wenzetu wa Zanzibar kwamba tutakuja Zanzibar kwa ajili ya mashindano haya, na sisi ndio mabingwa watetezi, tunakuja kupambana kuhakikisha kwamba tunatetea taji letu na tunatunza heshima ya mashindano ya Mapinduzi Cup.
Harakati za Bongo.